Anjie.
Dearest viewer, welcome. This is a Talk Back with Millie Anjie. I'm your host, Millie Anjie, and I'm so glad that you tuned in today to watch this show. So feel welcome. Don't forget to subscribe, like, share, and comment. And follow me on Facebook at Millie Anjie, on Instagram, on LinkedIn, and here on YouTube. I'll be your host all the way. So today on the show, we have some people we met before. And it's this girl called Edna and the boyfriend Clint. This is the second episode we are having with them, so it means we've seen progress, and this show should be a lively, it's always a happy ending. Edna, karibu sana to the show.
Thank you.
And Clint, welcome back.
Asante sana.
They have an issue, they are going to talk to me about it. And I want to tell you to share your feeling as we start the show.
Yeah, I'm very happy. Thanks for coming back.
Uh-huh. Mm.
Last time issue ya last time ilikuwa solved.
Mm.
I thought tuko sawa until again I realized ako na issues zingine.
Uh-huh. Mm-hmm.
But it's okay. She insisted we consult you again and I was for the idea because last time tulisaidika, yeah.
Mm-hmm. Okay. Edna, please share your feeling with me.
Well, last time nilisaidika and I'm good.
Mm-hmm.
Lakini leo nimekuja tena na issue ingine.
We utakuwa mama wa my issues.
Inabidi juu
But I want to tell you that both of you, you made the right decision to, I booked for you a session, and I'm so glad mmekuja. This is the best thing you do, because when you start therapy or counseling sessions, you have to progressively kuendelea so that you can be able to get good results. It's always a happy ending. And I want to tell you that whatever we talk about in here stays in here, and it will be forever die in here. Even though, and hadi mate inaniishia, wow. And even though they say that walls have ears, I want to tell you that whatever we speak here, these walls, they don't have ears. So I can see you smiling, Edna, but uko na issues, but you're smiling. This is a good sign. So tell me what happened, what's happening, and what is your second issue that you want to talk to me about?
Well, so tumedate, I remember last time nilikuambia tumedate for 4 years.
4 years.
Ngoja babe, si like ndio tunaingia ya nne.
And then wait, baby, si tulisema okay ni sawa 4 years.
Okay.
Leo sitaki kujam.
Mm-hmm.
Si wache tu niongee.
Okay.
So yeah, turn taking as usual. We begin with her aongee, then itafika time yako pia uongee. It's really important nipate issue yake kabisa ndio niwasaidie.
Okay.
Yeah, tumedate for 4 years na hajawahi propose and I'm like, kai yako serious ama ananichezea?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua siku hizi. Yeah, ndio maana nimekuja hapa.
Okay. So unaona ni kama hayuko serious.
Exactly.
Okay. So Clint, what is your say about that?
That is funny, that is very funny juu kupropose is something I'm planning.
Mm.
Yeah, tumekuwa tukidate na kuna mambo napanga.
Uh-huh.
And when the right time comes,
Event planner.
Mm.
yeah, I'm going to
So Edna alikuwa amekwambia ana plan?
Yeah, unajua tukianza kudate like when we were in our year two alikuwa ameniambia, oh, nilikuanga na dreadlocks.
Mm. Mm. Eh.
Akaniambia unafaa kutoa hizo vitu, unajua tunafaa kwenda kuona mam. Kai mimi nikasikia napelekwa kwa wazazi.
Mm.
Pap, kinyozi, si nimengoja na nina regret sana. Unaweza ona hata nywele yangu tangu last time. Last time pia nilikuja na the same hair.
Mm.
Hajawahi change, anipei do.
Si tuliongea je Clint last time? Ukasema
Like
Na usidanganye,
utamshukia nywele.
do nao nilimpatia,
usidanganye.
Eh.
but apparently she came back.
3K, 3K niliundia nails 3K ni nywele gani 3K?
But tulielewana aje, aliniambia naenda.
Kwani naenda kusongwa matuta?
Okay, let's go back to the issue yenye imekuja hapa. Issue yenye mmesema ya kwanza ni her propose, like her make any moves, si ndio? So tangu mwanze kudate, nini move gani amemake ama mmeshinda tu kwa the dating space?
Eh, tuko tu. Hajawahi like tuko tu.
Mm-hmm. Clint, ujai make any progress?
But Angie, like unajua hizi vitu maisha si ati ni kitu utarukia tu hivyo useme tu leo naamka kwenda kupropose.
Mm. Mm.
So I'm planning nikipropose, that is it.
Okay.
Yeah, kabisa.
Lini tunajipanga lini? Mi niko ready hata sahi propose hapa kwa public.
Sasa si like unajua kupropose hii kitu utakuja useme tu na mdomo hivyo, "I want to do this today, like would you marry me today?"
Wait, unataka nini kwani? Unataka
Okay, nikuulize, before you started dating, did you have this conversation?
Yeah.
Mkasema mnaoana lini?
Not really.
Mm.
Like
Au kumwambia unamuoa?
I want to make something clear.
Mm.
Once we met, then tukaanza kujuana.
Mhm. Mhm.
I'm taking my time kwanza tujuane kwanza before I even know whichever person I'm committing my life, my sure.
Mhm. Mm. Mm.
Wait, hujanijua 4 years.
Like, okay, that's not my point.
Unajua you joke a lot, by the way.
Okay, my point is
Ati ni
Okay, how
ni like,
amesema nini ama ni mimi sielewi English?
long do you want kumjua? Okay, wacha nimsikize, wacha nataka nimwelewe what's happening, cause unasema it's 4 years, you want to go, you want to be a wife, you want to start whatever family, and yeye haja propose. So I want to know, nataka nimsikize.
okay, yeah.
Honestly speaking, Clint, what is happening? The girl is beautiful, umekaa na hiyo miaka yote, you can't invest your time kwa mtu na hautaki kumuoa.
Very beautiful.
So tell me, what is your point?
Okay, the point I'm trying to drive home ni nataka kuanza nijipange kimaisha.
Mm. Mm.
At least you see home, like hatuna piece ya land maybe mahali tutaenda kustay.
Unapanga nini honestly? Unapanga.
Mm.
Nataka nijipange kwanza, nimemaliza shule si kitambo sana, some 4 years ago.
Lakini si wewe hufanya job, si una
Mhm.
Then sasa si like hii hustle yangu
hustle.
Mhm.
haijafika ndo na save save at least nione,
Ama unapea wasichana pesa.
Mm.
Huwezi buy shamba.
Okay, okay.
eh? Yeah.
Mhm.
So pesa ikitosha, maybe I get myself a piece of land nijenge ndio at least to move
Mhm. Mm.
Pesa ijawahi tosha.
in.
Imagine ukisema ungoje pesa itoshe, tutakaa hapa miaka mingi sana.
Sasa surely like hatuwezi anza project yenye hatuwezi accomplish.
Hapana.
So
Imagine huyu hadi aliniambia nika move in na yeye ati ndo at least to save hiyo do.
Mm. Ehe.
Unaona?
So mi niko bado kuna swali hujanijibu, Clint, nimekuuliza when you guys started dating, muli have a conversation mkasema utamuoa?
no.
Mhm.
That one I was not clear.
Wait.
She will be lying akisema hivyo.
Ngoja, so tuna date for fun. Tuna date for fun.
Okay, that's not my point.
Ngoja, umesema nini?
Okay.
Okay, ni mi nimemuuliza yeye.
Yeah.
Ehe, niambie.
So mimi kitu nataka kusema,
Haukumwambia unamuoa. You didn't have that agreement.
I wasn't that clear about that.
Mm.
We are dating, yes, and
Huyu ni wa kupass time, alafu
Mhm. Mhm.
most probably we are ending together because nampenda.
kuna mama mahali, si ndio? Sivyo ndo unatry kusema?
Mhm.
Yeah, and she knows that. So hii story sijui
Mhm.
Acha kunipenda na words.
ya kusema ati oh ni propose, I don't know why she's insecure.
Hebu nataka kuona actions. Nataka kuona actions.
Mm.
Mbona na insist ni propose that soon, but mimi najipanga kwanza, then nipange mambo yangu ndio tukimove in.
Mhm. Mm. Mhm.
Sitaki tena ati nimchukue then turudi home.
Okay, Edna, we niambie, muliai ongelea anywhere about hii kitu before you started dating?
Okay, mimi tukianza kudate ndo nimekuambia hiyo time aliniambia anafaa kunipeleka kwa wazazi. Kwani alikuwa anamaanisha nini?
Mm.
Meaning anaenda kuniintroduce juu mimi ndo future wife.
Mhm.
Sasa sahii ana complicate issues. Mi simuelewi.
Okay, sasa ashai kupeleka home introduction?
Hajawahi.
Ajai kupeleka introduction. The family wanakujua, sisters wake?
Nishaiongea na sisters wake over the phone, tujai meet one on
Mhm. Mm. Lakini kuna meme nilisoma inasema hata ujue dada zake.
Tusiende hiyo direction please.
Hata ujue dada zake, hata Okay, let's go back to this issue.
Naweza anza kukulia sahii.
So wewe una feel unataka kuproposia lini?
Hata sahii.
Mhm.
I'm ready.
Like honestly, see,
I mean, I'm ready.
hata mimi niko ready, but now the point is,
Eh.
Hauko ready.
So issue yako ni finances peke yake. Uko na issue
yeah, sure, ndo najipanga
Kwani
ingine ya why you're not
panga.
unataka pesa ya nini tena
proposing?
Na pia
Bobs?
Mm.
you see, okay, first I want to be honest, now that ameleta issue, kuna venye I think amechange kiasi.
Eh.
I'm not saying for us, but kuna venye amechange change.
Mm.
Sometimes she used to be, alikuwa ametulia tulia.
Nimechange lini? Wapi? Aje?
See, I'm talking, babes, you relax.
Oh,
Mhm.
Yeah, so kuna venye alikuwa ametulia, but vile tumekakaa na yeye, sometimes she can get so arrogant till I'm like, are you even okay?
Mhm. Mhm.
You know?
Mm.
Sasa arrogance na proposals zinapatania wapi honestly?
See,
So ana Kenya anataka kusema haoni hizo characteristics za wifey kwako.
My God. Na
no.
I think
nilijua tu kuna mtu
Angie, no, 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 no. That's not my
okay,
amekuja kwa life
point. Like,
nieleze.
yake.
I'm really sorry for that. Ni vile sijakupata vizuri.
yeah, pia, you see, nikisubscribe kwake fully, nikipropose, then that means tutakuwa tume.
Mm. Mm. Mhm. But you've been together for 4 years. Nini bado hujajua kwake yenye bado you want more time kujua?
Hebu sema chenye unataka kujua sahi.
Okay, si ati kitu nataka kujua, nimemjua
Naweza hata
Mm.
jua, but my main point, wacha nijipange kwanza, then when the right
Mhm. Mm.
unajipanga nini?
time comes,
Mhm.
Event planner, unapanga nini?
yeah.
Kila time napanga, napanga, napanga.
Okay, wacha nisikie. Nimeona story ya kupanga. Kwanza namba 1 umeniambia finances.
Anapanga nini?
Story ya pili umesema unapanga. Unataka kujipanga aje? And why can't you tell her? Mweleze saizi unajipanga aje?
Make me understand. Unajipanga aje?
Kama mimi naweza sema kabla niende shule, Lazima niunde nywele yangu, ninyoe, lazima nitafute vitabu, nitafute kalamu. Unajipanga aje? Kujipanga ita take how long? Tuone kama she's ready to wait.
Okay, it takes so long. I think at most I think in the next five.
5 years niko hapo. Mimi sasa na kai. We, ulikuwa unamaanisha 5 months, 5 minutes.
Si ndio nijipange at least nikuwe ni
Wait, umesema 5 years. 1, 2, 3, 4, 5.
Angie, vile nimekushow, currently I'm working on acquiring some piece of land somewhere.
Edna, nimekaa hapo na kungoja Clint. Kwani uko na nini wewe? Ah, hebu mind vitu unaongea.
So ndo najaza jaza, then nikimaliza.
Na huyu uko scared anaweza chukuliwa na mtu mwingine? Ama akitaka aende?
Okay, that's not my point, but if she's here because of love, she'll stay and she'll wait because after all tumengoja.
Ni wait, hizo miaka zote honestly si nishakuwa patient enough.
Okay, nimuulize tu swali moja, like sa officially tukimove in.
4 years.
Okay, sahi tuna stay pamoja, but once in a while anarudi kwake, then nabaki peke yangu.
Mna stay pamoja.
But tukimove in officially, maybe Angie, it's basic, tutapata watoto and I don't want them to grow up.
And wewe kuna mtu anakupush utake hii kuoleka ama ni nini inakufanya usikie unataka kuoleka?
No, ni mimi ndo najipush. Ni mimi like mimi mafriends wangu wote wako married sahi.
Because it seems Clint hayuko ready but wewe ni kama uko ready.
Hapana.
Ndio nataka kujua ni nini inafanya ukuwe ready.
Eh, mi niko ready. Huyu labda bado kuna anapenda tu
Ni your friends.
Aningoje, angoje.
anasa hapa nje labda.
I don't think 5 years is too much. And in case, okay, like my, okay, my point is, in case nikuwe tu sawa soon, then maybe it can, it's something we'll decide.
Na unarudia bado kusema, you even listening to yourself. Maybe you're not even sure. We, tuseme tu historia je, uko na dem mahali mwenye unapenda, mwenye utaoa.
Okay, I'm not sure. I cannot say like that is not the point.
Mimi ni wa kupass time unitumie uende.
I'm trying to say kusi all this time tumekuwa na wewe.
Sema hivyo mara moja. Ah ah. Hivyo ndo mnasemanga, hizo ndo.
Dearest viewer, it's really hot in here. Like, imebidi tu ni get out, I just need a break to go and internalize these things and understand what's happening here. But these people are in love. Oh, they are in love. And you're going to give them solutions to this issue that you have. Because Clint apparently is not proposing. They've been dating for 4 years. So I want us to take a very short commercial break. After we come back, we're going to get issues, solutions, the easy issues, so solutions on top of solutions. Please, please, please remember to leave your comments down below on the comment section so that you can be able to see what exactly we are talking about here. Again, dearest viewer, if you're going through a situation in your life and you feel like you need to talk to someone, don't hesitate. Talk to me today. I'm your angel. Bye-bye. See you after the break.
Talk Back with Millie Anjie. Talk Back with Millie Anjie.
Dearest viewer, welcome back. This is Talk Back with Millie Anjie, and it's after the break. We've come up with solutions. Remember what I told you. This couple, they've been here. This is their second session, and they have an issue actually. Edna is complaining that the guy is not proposing. So we are here to look for solutions. I'm so glad about your comments, and I'm going to tell them what they should do so that they can have a happy ending. I'm their angel. So Edna, number one thing, and also Clint, like this goes for both of you. Number one thing you need to do in before doing anything is agreement. Agree. Before two people, wanasema hadi Bible. I know you're Christians, right? So the Bible says that, I don't know the verse. I hope my pastor won't be watching this show, but inasema two people cannot walk together unless they agree. So you guys, you've been walking together and you've not agreed to walk together.
Unajua huyu tuna agree vitu alafu mabeshte zake wanaenda wanamconfuse.
Okay. So number one thing you have to do is agreement. Kitu ya kwanza mta agree. You'll have to write an agreement. Hiyo kitu mungefaa kuandika before you started dating. But now that you're here, you're going to do it right here in this step. I'm so glad mulikuja before it got to worse situations, because people get to even worse situations. Mmeshaoana, mko na properties, you've not agreed on anything. Mtu anakuja na kuruka anasema hakukuwa na amesema anakuoa Edna. Utafanya aje? So number one thing you have to do is agree. Hiyo ni mistake mulifanya. So nataka niwapatie some time. I don't know, I can give you homework.
Mnapenda homework?
Okay. It's all right.
So nitawapatia homework, you go home, mwende muagree on what you're going to do.
Mm-hmm. Mm.
And hata kama mmeamua kuishi pamoja or mmeamua anything, you have to agree. Unaona? Agree, agree, agree on anything. Are we together?
Yeah.
It's okay.
So about peer pressure, you going to work together. Hakuna externals. Msiende kuuliza someone advice again.
Mm.
Unasikia?
Si mmeagree, mnaenda kuagree.
Now one more thing maybe yenye siku mention, kuna vitu nimejaribu kumwambia, okay, I've been thinking about proposing pia, lakini she loves partying.
Kama gani?
So
Sasa aki sherehe ni kitu ya
Guy, tena kuna kupati.
sasa ndio
kufanya nikose kuproposiwa sherehe.
like you know the idea here, like sasa ukipropose,
Si ni once in a while tunaenda girls night out.
So hiyo tutadeal nayo next time, but you don't have to ati kusema you're not proposing because of that. Sio ni kitu mnaweza agree. So number one ndio nimesema agreement. So pia anything kama una feel kuna kitu yote, mkae chini muagree. Umwambie ulisema unanioa lini, muagree. Ndaishi kwako, muagree. Na agreement inaandikwa chini.
Na kama hataki
so okay.
Hakuna kuagree kitu ya hakuna
aniambie nijitoe saa hii mapema.
Anajua ni kama anataka, ni kama ako na mind anataka
kujitoa. We are in this to get solutions.
Si hivyo, we si propose.
anyway.
We are in this, number one, to get solutions. Number two, we are in this to get healthy. Because hata ukitoka hapa uende kwingine and you're not healthy, lazima usolve hii issue kwanza hapa.
Namwambia mara ngapi?
And that is the biggest challenge about
Kuna watu wako ready kunioa, imagine.
Ah.
relationships and deciding to do things because something is not working. Lazima umake it work. Na kama haita work, walk on, walk ahead a better person.
Sure.
You know, Edna? So number one, tumeagree. You're going to agree. Na hakuna agreement without writing na signatures. Verbal agreement is a no. Number two, nataka Edna umpatie time.
Yes.
Time guy nimempea enough time.
Give me time.
Hapo kwa time kidogo siko.
Itabidi umempea some time. As in, let's forget about the 5 years.
5 years.
That was with no agreement. Saizi mnaenda kukaa chini, mna agree. After mmeagree, unampatia time. As a man, he needs to plan.
Sure.
So, utampatia time na umpatie your thoughts.
Lakini ana plan nini, honestly?
Then uone akiplan.
Nataka kumpea the best life.
After hapo, we will know what to do. Mukisha agree, I go against the agreement. Ukimpea time asifanye, I will advise you. And I will listen to you na nione. Si kutoka exactly, but we will look at options available. You know, it's not ati lazima mtu apropose pia ndo muishi pamoja. There are other ways to do.
Lakini we are living
Hapana, unajua hiyo
You can go to parents.
together.
itafika time ataniambia, "Kai, mi sijai kupropose, sijai kuambia wewe ni wife wangu," alafu nitaachwa kwa mataa.
You can get, unaweza enda tu kwa, okay, bila proposal unaweza bado enda tu kwa nani, kwa DC awasainie.
Sitaki hivyo, by the way, sitaki.
You can go to parents, iishe.
Afanye hivyo haraka.
We una shida, we unataka tu like equal legal.
Before ni change mind.
That is what you mean.
Yeah.
Okay. So again hapo tuna go back to agreement. That is an agreement you'll be making. So I will advise you when that time comes. Again tumekubaliana you'll give him time. Si ndio? How much time do you need? Clint, can I get it from you?
Sasa ina depend, nijue job bado sijasettle vizuri.
Job gani? Mi niko ready to grow pamoja.
Okay, enye time enye nakupatia, sijakwambia ati nakupea time upropose, nakupea time ufikirie kuhusu hili jambo, alafu uje utuelezee.
Hiyo mambo ya job achana nayo. Hata ya kupropose hatuongei bado.
I've been thinking about this and I've decided this is what should happen. So that is what I want you to think.
Okay.
So how long?
Just give me some time.
Give me
Not so long, we'll keep in touch.
how long can you be thinking?
Sema saa hii nataka kusikia.
Naweza kupea 1 week so that when we meet to the next session utakuwa umefikiria about it.
Okay, a week or two. Yeah, one week.
A week or two? Okay, we can do 2 weeks, 1 to 2 weeks, Edna.
One, one.
Itabidi ukuwe mvumilivu, Edna, because we ni kaa umpati time. You don't push someone to propose and you don't push someone to marry you.
Time gani ya nini, honestly?
He needs time.
Si uoe basi watu wenye wako ready.
Aya, again, lazima kuna small steps. This goes to you, si sasa kwa Edna ni yako. Small steps, lazima at least tuonyeshe kuna signs. Hata kama you're not proposing tomorrow, mpeleke kwa wazazi.
Hata tukuwa tuna stay pamoja.
Ehe.
Sasa niliona ako nikasema
So kustay pamoja,
Tuli move in ndo at least to
amekuja at least.
hebu nikukumbushe ile meme, hata mstay together, that doesn't mean anything.
save. Ah, hiyo mimi haita apply hapo kwetu.
The best thing unafaa kufanya ni at least steps towards marriage. Take her to your parents, introduce her as your girlfriend and your wife to be. Take her to, even you can go to your pastor.
Kama kuna mwenye ulisha introduce, by the way.
Mumeshaenda kwa pastor? You told me you're Christians.
Yeah, okay, that's what I'm planning.
You can.
Kai, event planner.
Sasa ndio hiyo nataka sasa umake small steps.
Imagine kila kitu yana plan.
Okay, small steps.
Mi siko comfortable na hizi planning zake.
Kwa small steps,
Yeah.
Ah, kila kitu una plan, niache.
kwa small steps, number one yenye tunasema ni you can introduce her to you're close to your mom or dad?
But
Both. Sasa nataka uintroduce kwa only one.
Utachoose nani?
My mom.
Your mom?
Yeah, sure.
Okay. So unaweza muintroduce lini? Small steps.
Kesho?
Maybe next year.
Oh my God.
Next year, and then we will, hatutakuwa tuna make small step.
Mbona nikuwe next minute.
Small steps nataka tu yani ukuwe una move closer to your dream.
I explained babe.
Okay, we'll talk about these small steps later.
Yeah.
I think I might have a session with you to ongea about small steps that you're comfortable with.
But I will. Finally nitafanya hivyo.
Edna ana feel una lazy around, haufanyi kitu, and that is why anataka ufanye, ndio nimekuadvise ufanye small steps.
Vile ifai.
Aone kuna hopes at the end.
Wa?
Umeona? So lazima kukuwe na small steps. And then I want to advise you, Clint, finances is not everything. Hakuna time utakuwa stable and money is not enough. Hata upate 1 million today, you'll feel that, you know what, my wedding ita take 3 million.
Tell him please. Sijui kama unasikia.
You'll want more money.
Sijui kama una get.
Okay.
So money is not everything. Edna, are you ready to support him even without money?
More than ready.
Will you stay?
Yeah.
Na akikwambia harusi.
Hata kuna time hakuwa na job, kama basi ningekuwa wa let go juu amesota.
Oh.
Mimi nilikuwa hadi ndo nilikuwa nambuyia hadi socks.
Babe, surely, like, did you have to say that here?
Sasa shida ya wasichana
Juu hiyo
Did you have to
wanasemanga.
time juu ulikuwa down na try kuexplain venye ulikuwa down na nilitry
mention it here? Where? Alright, forget she said that.
Dearest viewer, shida ya wasichana ni wanakumbuka everything. Na wanakuja wanasema, but you know men do things and they don't say, but that is a by the way actually.
vibaya.
So finances si kila kitu, at least kama Edna ako ready kukusupport even without like so perfect finance. Edna, uko ready kuolewa bila harusi? Because it might be costly.
Like, that was my point now.
Mi lazima nitoke kwetu na wedding.
Wedding,
Exactly my point.
Yeah.
but do you have a
A lavish
Natafuta pesa.
budget?
wedding. A lavish wedding.
Lavish wedding.
So you cannot do that without money.
So mi nataka nikuambie Edna, pia finance is not everything.
Tafuta pesa bro.
You guys can start up, you can get blessings from parents and then you can continue, and blessings from church.
Lakini atafute tu pesa ya harusi hata kama ni 2M.
It's not a must. Because sasa yeye, unaona ana take years, ana take 6 years ndio apropose because hana pesa.
2 million na yeah.
Mimi akiendelea hivi imagine nita let go.
Hivyo ndo ana feel.
Honestly, next time atakuja hapa na dem mwingine atakuwa like, "Angie, you know what?
Wow.
Ule Edna unataka hivyo."
Alienda. So again nimeona mko na peer pressure both of you.
Lakini yeye sana
Especially huyu
Hapo hakuna kujitetea.
sana.
akupati hiyo.
Yeye
Namwambia tu like it's high time.
Wewe uko na marafiki zako wenye ati wanakuambia usipropose, wanakuambia usio ni ujinga,
au wanamdanganya by the way.
But that,
tusioe, eh? Ati mbogi wanasema kwa hii mbogi hakuna kuoa, ati mtu wa mbogi haezi oa, mtu wa mbogi haezi date.
Ati itabidi ameoa hiyo mbogi yake. Ataoa mbogi by the way.
That yenye nimesikia from Edna amesema you should leave stories za peer pressure, mdeal na hii relationship kila mtu vyake.
Wadanganya. Ataoa mbogi.
Pia we Edna uko na peer pressure, si ndio?
sana.
Gani?
Uko na peer pressure, we ndo anaweza niambia peer pressure,
Hizo
Pressure
wasichana
sherehe, hizo
gani?
wenzake,
sherehe.
Sherehe
wasichana wenzako.
Bibi ya mtu na hizi atanifulia nguo na hizi.
nails, imagine si kuna washing machine.
Kuna washing machine but mnafaa kuagree.
Come on.
Nimewambia the first thing you have, the first step is agreeing,
Nitanunua washing machine ama nitamlipia mahali.
Mi basi nitanunua.
na peer pressure uache. Like uache kusikia maneno ya mabeshte, hao ndo wanakuambia uolewe.
Lakini mabeshte zangu wote wameolewa.
Hao ndo unaona sasa, that is pressure. You should not feel pressured.
Bado.
Ati sasa una feel unataka kuolewa cause watu wengine wanaolewa. Actually, mbona unataka propose? Can you tell me that?
Mabeshe zake wameproposiwa.
Nataka niproposie pia mimi ni feel kama mademu wengine.
Hai.
Unaona sasa hiyo ni peer pressure. Inafaa ikuwe nataka niproposie tuoane juu nasikia huyu ndo nataka ama nasikia nimefika, si ati juu ya wengine. Hiyo ni peer pressure. Na ndio nakwambia both of you mnafaa kudeal na peer pressure. Mjue kudeal na relationship yenu alone, the two of you, without anyone else interfering with anything. So I think that is it for today. I know we've decided the next, are we going to meet next? And when we meet next, nitakuwa nimefanya homework, mwandike agreement. That is very important. Na mniletee nione what we agreed on. Again, naona these small steps, you can go sit down, ujiite ka meeting, ka mkutano, and then you get the small steps that you can do to make your girl very comfortable.
Anipeleke kwao.
Because this relationship, atajua yeye mwenyewe the small steps. Pia anaweza kupeleka, si lazima kwao, you can meet the mom at the restaurant or an event. You can know what to do. Or even you can introduce her on phone. I want you to do like small step ni kama introducing on phone or sending a picture of you, the two of you, to your mom, umwambie, ndio huyo mrembo. It's small steps. So you have to do small steps. Again, as I told you earlier, you can consult me, even you can let me talk to your parents, Clint, in case you feel that finance is a part of the issue, so that I can talk to both of your parents when that time comes. I can help the parents to understand that finance sio kila kitu. This is the end of the show. I want you guys to share your feeling. Share your feeling first with me, and then you're going to share your feeling with her.
Thank you so much for again coming in handy for us today.
Welcome anytime. I'm always your angel. Ye ndio wa issues.
Yeah, the issue, yeah, ndio issue sana, but tunaongea sometimes, tunaongea tuna agree.
Ye ndio wa issues. But hapo ni vile unasema,
Tunaongea sometimes, tunaongea tuna agree.
but hapo ni vile unasema pia we uko na issues, ni vile you don't talk out. Unaona kama uko na issue ya peer pressure but hausemi.
But na feel
So men, most of the men wanashikilia, and this is a characteristic ya men na personality yao.
no, but sahi niko sawa, at least na feel niko
Most of them don't speak out. For us ladies, whenever anything itches, we know how to spit it out and speak it out. So pia uko na issues, but yeah.
relieved. Yeah, mi niko relieved sahi.
I'm so glad I helped you.
Na feel ni kama actually umeaddress vitu singe hatunge address na yeye ili tuelewane.
Okay. Uh-huh.
At least now na feel ni kama tuko sawa.
Anytime.
Yeah.
Okay, Edna, share your feeling with me.
Well, somehow feeling relieved. Kiasi
Utaandika
Somehow.
tu, kiasi tu juu.
agreement?
Bado hajakuwa sure kama ata propose. Lakini hey, mi na let go kai.
Na asipo propose?
Haiya, si tume.
Okay, na mtaenda kuandika agreement, so you will come, utaniambia next time.
Sure.
Again, peer pressure umeonaje?
Hiyo atapunguza.
Nitaacha, nitaacha.
Nitamsaidia kuacha.
Juu ni be, nitaacha.
Okay, share your feeling now to him. Mwambie maneno matamu. Si ni boyfriend yako.
Niko shy. Maybe sitakwambia tukiwa peke yetu.
Uniambie tu sahii Millie akisikia.
So nataka nimfurahishe alafu.
Mwambie sasa about the issue tumediscuss.
Yeah, just vile una feel sasa.
Unajua nimeleta hiyo issue hapa because I love you.
Naelewa.
Siko ready ku lose. So niwe uchangamke. But I love you so much.
Love you too. And I promise I'll make you feel good. You're the best thing that ever happened to my life.
Wow, it's really a happy ending. Si munaweza kiss ndo tujue mna date ya ukweli. Okay, thank you viewer for watching. It's been a nice show today and I'm so glad we got solutions. As I told you earlier, don't if you're there watching and you have an issue that you want to discuss, I'll be your angel. You can contact me anytime, anywhere, and I'll be ready to listen to you and give you solutions. Thank you so much for watching. Until next time, bye-bye.
Talk Back with Millie Anjie.